Jipanga kweli kweli, mabasi zaidi ya 20 yanaenda Rwanda. Hii kwanza, wanayanga mnaizungumziaje?
Jambo la kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo hapa kwa siku nyingine tena na tukiongelea safari ya Yanga kwenda Rwanda. Kwanza ni kusahihisha kidogo, sio mpaka sasa hivi mabasi 20, mpaka sasa hivi tunapoongea taarifa imetoka asubuhi leo ni mabasi 37.
Yote yanaenda Rwanda.
Na lengo mpaka kufikia kesho ya 40 na mpaka kufikia siku ya safari afike 50. Yeah.
Lengo ni nini? Mbona kama mnahatisha hivi Al Merrikh?
Lengo ni kikubwa ni pointi tatu kwa sababu tupo Rwanda. Rwanda ni jirani sana na Tanzania. Kwa tunataka kwanza tuwafanye wale Al Merrikh wajione kama wapo ugenini, japokuwa wao ni mechi yao nyumbani, lakini sisi tutaka tuuteke uwanja au tutaka tuteke ile nchi ya Rwanda tuwe kama ni nyumbani kwetu sisi. Kwa hiyo tutaka tuvunje rekodi kwamba tupo ugenini tumejaza uwanja na tukaporejea nyumbani pia tunajaza uwanja zaidi ya pale. Lakini yote kwa yote muhimu ni pointi tatu.
Mechi ya mwisho mnacheza mlimlamba goli 5 hapa. Je, hii mechi pia kipigo kitaendelea goli 5?
Ya, na kama unakumbuka Yanga hiyo ni hiyo na hii ni hii nyingine. Hii sasa hivi ipo on fire zaidi kuliko Yanga nyingine zote. Kwa hiyo safari hii usitarajie tano tu, nasema hata 10 na zaidi. Yeah.
Ila kimataifa kule.
Kwa maana kwambiaje, timu yoyote haijalishi ya kimataifa ya ndani, yani popote sisi tunakiwasha popote. Si sasa hivi sio hamsa, na tunatarajia Al Merrikh tumgonge goli hata 10 ugenini na nyumbani akija anaoga 10. Kwa hiyo nataka tuvunje rekodi tumpige goli 20 nje ndani. Yeah.
Kilio cha wanayanga ni kuingia makundi. Takriban miaka 20 hamjaingia. Safari hii mnajiamini sana.
Safari hii sio makundi tu, japokuwa kwamba hatua inafuata ni makundi baada ya hapo lakini sisi lengo kubwa tucheze fainali ya klabu bingwa, tuvunje rekodi ya mwaka jana ambayo tulicheza shirikisho tukacheza mpaka fainali au tukafika mpaka fainali, lakini safari na sisi katika klabu bingwa na sisi tutaka tufike fainali, sio kuishia tu makundi au robo au nusu. Lengo kuu hasa mpaka fainali, na kwa uwezo Mwenyezi Mungu inshallah tutafika.
Kuna utata ambao hadi sasa hivi watu wanazungumza kwamba Al Merrikh hawajatangaza kuuza tiketi. Hadi sasa hivi mashabiki wa Yanga mmejiandaa kwenda kule, lakini mpango wa kununua tiketi bado hujakaa sawa. Ni kama vile wameanza kuogopa. Hii inamaanisha kitu gani?
Unajua katika hii michuano ya kimataifa siku zote hakukosi yani figisu figisu hapa na pale. Lakini wafanye watakavyofanya lazima tu tiketi zitauzwa hata kama zikiuzwa siku ya mechi, lakini sisi wananchi ambao tutatoka huku kwenda kule tutafanikiwa tukupata tiketi na tutaingia uwanjani na tutakiwasha kuisupport timu yetu.
Au wanaogopa?
Kuogopa lazima shekhe. Kuogopa lazima. Ishi kama hizi zinapotokea lazima kidogo kwanza unajua ripoti inatoka kila siku inatoka hata kwenye page official huwa wanatoa statement bana, leo tawi fulani kuna mabasi fulani yamejaza, leo tawi fulani kuna mabasi fulani yamejaza. Kwa hiyo wanajua wingi wa watu ambao upo mpaka sasa hivi tuseme washaanza kujuta. Maana sasa hivi dunia ni mtandao. Kwa hiyo mtandao popote wanaangalia taarifa za Yanga jinsi ilivyo wanavyojiandaa kuhusu safari, maandalizi ya timu mzima. Kwa hiyo lazima wawe na uoga fulani. Yeah.
Watani wako wanasema kwamba mnawapiga bwana, sio mabasi 20 kama hivyo ambavyo mnasema.
Nimemsikia msemaji wao anasema asubuhi kwamba anasema kwamba sisi tulishindwa kwenda eti kwa Mkapa lakini tuna uwezo wa kwenda, lakini tunafanya mbwembwe eti tunajaza mabasi eti tuende Rwanda eti tumeshindwa 10,000 hapa. Labda nimwambie kitu kimoja kwamba wao wameishia basi mbili. Huu ndio uwezo wao jinsi ulivyoishia hapo. Sisi kama nilivyosema mpaka sasa hivi tuna 37, lakini lengo mpaka basi 50. Kwa hiyo wao ndo wajione kwamba timu yao dhaifu kiasi gani. Na sisi sisi tulipokuja Mwananchi Day, watu yani tuseme watu walienda wengi sana uwanjani, kitu ambacho hawajui. Sema kuna nafasi tu kidogo ilipelea. Kwa hiyo ile nguvu ya sasa hivi Yanga tumeamka zaidi ya pale. Kwa hiyo sasa hivi tukipata nafasi bwana Yanga nenda sehemu fulani, tunaenda. Na mpaka sasa hivi serikali yenyewe ya nchi hiyo wanasema bwana kuhusu mabasi tuweke limit hii isije ikawa barabarani ikawa mambo mengi. Kwa sasa hivi pia wameruhusu kutoa tiketi pia za ndege. Tiketi za ndege. Kwa hiyo Wale wenye pesa zao zaidi, sisi tunaondoka na mabasi, wale wenye uwezo nafasi zaidi ya kiuchumi wataondoka na ndege. Kwa hiyo Ahmed Ally asiwe muoga, yale mabasi ambayo yametoa taarifa kwamba yamejaza kweli, wao wameishia mbili, na siku zote sisi katika batu yetu ya Simba na Yanga sisi lazima Yanga wananchi tuwe tunawaongoza hao. Kwa hiyo wasisikie wivu, kama wanaweza wapambane, lakini sisi lazima tuwe mbele yao siku zote. Yeah.
Watu wanasema kwamba Yanga mnajiamini sana, ikitokea sasa mmefungwa kule mtakata moto.
Kwanza swala la kufungwa yani kwanza hatuwazi, labda itokee tu kama kunguru kumja binadamu, sio kwamba na shabaha nikambahatisha. Kwa hata sisi tukija tukipoteza mchezo basi tutachukua ni matokeo ya mpira. Mwisho wa siku lazima mpira uheshimiwe, japokuwa kuna baadhi ya mashabiki wataenda kule na matokeo mfukoni kwamba hii lazima tushinde, lazima tu point 3, lakini mwisho wa siku mpira unaweza kugeuka tukafungwa tukatoka sare. Kwa mimi au kwa wale ambao wanajua mpira kwamba mpira lazima siku zote uchezwe dakika 90 na matokeo yake yaheshimiwe. Kwa hiyo sidhani kama kuna shabiki yoyote baada ya kufungwa atazimia au tutakuwa na pressure au tutamlaumu mtu yoyote, hapana, itakuwa ni hali ya mchezo. Yeah.
Uwezo wa kocha tangia amekuja, mechi ambazo amecheza hadi sasa hivi, una wasiwasi naye labda?
Kwa mimi binafsi sina wasiwasi naye, na hii inapelekea mpaka kocha Profesa Nabi tunaanza kumsahau, sio kwa ubaya lakini kiukweli tunaanza kumsahau japokuwa tumecheza mechi chache lakini mimi binafsi nishaanza kumsahau kocha Nabi na tukiendelea kushinda hizi 5-5 pia hata Fiston Mayele pia tutamweka kushoto kidogo, sio kwa ubaya, tunachotaka sisi ni furaha, sio kitu kingine. Kwa hiyo huyu kocha hatuna mashaka kabisa kwa uwezo alionao, japokuwa kwa muda mchache, lakini ameonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa akiendelea hivi basi tutampa maua yake mapema.
Yanga wote wanakufunga.
Ya yote kuna mfumo kama wa Man City kabla hawajapata striker Haaland, walikuwa mtu yote anakufunga, kiungo, beki, hata golikipa. Kwa ndo sasa na Yanga. Wasishangaa siku hata Diarra akatupia magoli. Yeah, hiyo ndo Yanga sasa hivi.
Wanasema kwamba Mayele alikuwa anawachelewesha.
Hamna hiyo, hatuwezi tukazungumza. Hata kama tunapata furaha lakini huwezi ukasahau cha zamani ni dhahabu. Kwa hiyo kwa nafasi ya Mayele itabaki pale pale. Lakini kiukweli tunafurahi sana, tuna enjoy. Yeah.
Watani wako Simba wanaenda Zambia kucheza na Power Dynamo. Unamwonaje kwanza? Unamwonaje Simba na Power Dynamo?
Simba yani moja kwa moja kuna sababu kama sikosei wale Power Dynamo walikuja kucheza nao katika sherehe yao Simba Day, niliona uchezaji wao kuna makosa madogo madogo. Kwa hiyo Power Dynamo kama watatulia na kurekebisha yale makosa ambao waliyaonyesha hapa siku ya sherehe ya Simba Day, naamini kwamba hii mechi inaenda kuwa ngumu sana kwa watani zetu wa jadi ambao ni Simba. Na wasipojiangalia wanaweza kachezea hata sita. Sio kwa ubaya, lakini na wao Simba wajitahidi kucheza vizuri, wajipange, wajiandae. Lakini mimi naona kabisa Simba anataka kupoteza. Kwanza ni ugenini na pia wao msimu huu hawana kikosi kizuri sana. Kwa hiyo wasipojiandaa vizuri, naona kama anataka kupoteza. Yeah.
Simba wanashinda lakini mashabiki hawana furaha. Ukiangalia hata hizi basi mbili ni kama vile wanahangaika nazo sana kuzijaza. Unadhani shida ni nini?
Shida kwanza ni kutokana na Simba ya msimu huu. Simba ya msimu huu yani imekuwa Simba ni dhaifu, hata kikosi chao chenyewe kwamba inapotokea mechi ya kiushindani mashabiki wana pressure sana. Sometimes unaona hata uwanjani hawaendi. Na hata kama wakishinda kama hivyo unavyosema, na wakishinda furaha inakuwa ndogo, kwa sababu nakuta ule ushindi wameupata ushindi mwembamba au kwa mbinde sana, ni kwa tabu, sio Simba ya msimu miwili nyuma, msimu mitatu nyuma. Kwa hiyo msimu huu Simba tuseme kikosi chao tia maji tia maji. Umeelewa? Kwa hiyo inapotokea kwenye mechi kama hizi kubwa afu za kimataifa lazima wana pressure sana, na sidhani kama kuna shabiki yoyote anaweza kumwambia bwana wanaenda Zambia, tunaenda Zambia, changia hata shilingi 50,000 tuende kama atakubali.
Umetoa lakini
Hakuna yaani hakuna hata kama batoa 20,000. Hapana, mimi nitaangalia tu kwenye TV kwa sababu pressure na mchezo wa mpira kama unavyojua una matokeo ya kuumiza sana. Kwa hiyo eneo wanajua kabisa yeye wanaenda kupoteza. Kwa hiyo hata wakipata sare kwao watashukuru sana, kuanzia mashabiki wao, tuseme Timu nzima kiujumla wakipata sare na mimi binafsi na kama ndo malengo yao hasa wanapoenda kule wakapate hata sare tu inawatosha, lakini ushindi hapana. Kwa hiyo hizo basi mbili kujaza ndo uwezo wao umeishia hapo. Na kitu kingine, hakuna shabiki atakayekubali aende kule Rwanda hata kama nauli shilingi 20,000 kwenda na kurudi, hamna atakayekubali.
Ila wamesajili mastaa kibao pake na Miquissone, Ngoma.
Hawa wawili basi, unaona hata mwenyewe mwandishi umeisha hapo, Miquissone Ngoma kidogo.
Inaonana.
Onana hapana, hamna kitu. Labda mi safari yule beki wao Che Malone sio yule pale kidogo naona atawapeleka nchi ya ahadi, lakini tofauti na hapo sione mchezaji.
Che Malone.
Labda Miquissone tumpe muda kwa sababu Miquissone alifanya maajabu makubwa katika nchi wakati anachezea Simba mara ya kwanza akaondoka, kwa aliporudi bado hajaonyesha kile kiwango chake ambacho aliondoka nacho. Kwa labda akimpa muda kidogo, akipunguza ule ubonge kidogo atatulia, lakini wachezaji wengine sio nani hapa bado.
Ukiangalia Power Dynamos ambayo wanaenda kucheza nayo Simba, ile ya Simba Day ile, ukiangalia kikosi chako ungepewa wewe yule, matokeo yangekuwaje?
Matokeo mimi naona kama 3-0. Yaani Power Dynamos wanashinda 3 kwa mtungi. Yeah.
Kabisa.
Kabisa wanashinda 3-0. Kwanza ile siku kwanza Simba ya Simba Day walicheza kwa kutumia nguvu ya soda. Nguvu ya soda, unajua soda unapoifungua pap huwa inatoa gesi pa. Umeelewa? Kwa hiyo na kitu kingine Simba walicheza kwa morali kwa sababu ilikuwa ni siku yao. Na sikufichi Power Dynamos siku ile ilikuwa ndo tumecheza nayo sisi Yanga.